Je, umewahi kusikia kuhusu mnyama anayekula mifupa? Ndiyo, kuna ndege anayeitwa bearded vulture. Kwa Kiswahili tunaweza kumuita tai mwenye ndevu. Ana tabia ya ajabu sana. Kwake yeye, badala ya kuacha mifupa baada ya wanyama wengine kula nyama, yeye hula mifupa yenyewe. Kinachoshangaza zaidi ni kwamba mifupa mikubwa huwa migumu sana kumeza. Hivyo ndege huyu hubeba mifupa hadi juu kabisa angani, kisha huiachia ianguke kwenye miamba ili ivunjike vipande vidogo. Baada ya hapo hurudi chini na kula vipande hivyo. Na si kwamba anafanya hivi mara moja tu, anaweza kurudia zoezi hilo mpaka mfupa uwe katika ukubwa anaoweza kuumeza. Cha kushangaza zaidi ni kwamba chakula chake kinaweza kuwa na mifupa kwa kiwango kikubwa sana kuliko ndege wengine wanaokula nyama. Kwa hiyo wakati wanyama wengine wanamaliza nyama na kuondoka, huyu anakuja kusema mimi bado sijaanza kula, na ndipo anapoanza kupakia mifupa hiyo. Wakati mwingine hula hata mifupa ambayo ni mikubwa kwelikweli, ambapo mtu huwezi kutegemea kama angeweza kumeza mfupa kama huu. Hii ni moja ya mifano mizuri sana ya jinsi wanyama wanavyobadilika kulingana na mazingira yao popote pale walipo.